Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika wa kundi C, ambapo mchezo huu utachezwa tarehe 25 ya mwezi wa pili mwaka 2023 katika uwanja wa St Mary's uliopo Kampala nchini Uganda. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Vipers wakiwa wenyeji dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, mchezo wa kundi C ambapo Vipers ikumbukwe kunako kundi C la ligi ya mabingwa barani Afrika basi wako nafasi ya tatu wakiwa na alama 1, huku mnyama Simba akiwa na alama 0 akiburuza mkia, yani nafasi ya 4 katika kundi C. Na Simba anahitaji kupata ushindi ili aweze kufufua matumaini ya kuweza kusonga mbele zaidi katika michuano hii mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kupata ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Vipers, embu bonyeza like alafu nenda eneo la comments ka comments. Kwa upande wako unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi kuelekea katika mchezo huu dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Vipers? Na ikumbukwe kocha Robertinho Oliveira aliwahi kukinoa kikosi cha Vipers, kwa hiyo huenda kocha huyu akatumika kama silaha kwa ajili ya kuiangamiza Vipers kwa sababu anaijua vizuri madhaifu ya klabu hayo pamoja na mazuri yake. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni muda sasa wa kocha kuweza kuzitoa silaha zake kuelekea katika mchezo huu mkubwa ambao Simba Sports Club wanahitaji kupata matokeo ili kuweza kufufua matumaini ya kusonga mbele zaidi katika michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Vipers, hatimaye tuliweza kukishuhudia kikosi cha wekundu wa Msimbazi siku ya leo jioni kiliweza kuanza safari mara baada ya kumaliza mazoezi katika uwanja wake wa Mo Arena. Basi kikosi hiko kiliweza kuanza safari kutoka katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuelekea nchini Uganda, ambapo kikosi hiko kimeweza kufika katika jiji la Kampala lililopo nchini Uganda, na kikosi hiko kimefika salama salmini na kimeweza kupokelewa na wale viongozi wa klabu ya soka ya Simba ambao waliweza kutangulia kwa ajili ya kwenda kuandaa mazingira ya wachezaji, viongozi pamoja na benchi la ufundi pale watakapofika waweze kufikia mahali salama. Kwa hiyo Simba wameweza kufika salama salmini katika nchi hii ya Uganda kwa ajili ya mchezo huu mkubwa. Tunakukumbusha tu kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho kimeondoka siku ya leo basi ni kikosi cha wachezaji 24 huku kikiwa na magolikipa watatu, ambapo magolikipa hao ni Aishi Manula, Beno Kakolanya pamoja na Ali Salim, huku defenders ama mabeki wakiwa 9, yani Shomari Kapombe, Israel Mwenda, Mohamed Hussein Tshabalala, Gadiel Michael Mbaga, Kennedy Juma, Mohamed Ouattara, Joash Onyango, Henock Inonga na Erasto Edward Nyoni. Kwa upande wa viungo ambao wameweza kusafiri siku ya leo kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni viungo 8, yani Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin, Clatous Chota Chama, Ismail Sawadogo, Sadio Ntibazonkiza, Kibu Dennis, Pape Ousmane Sakho na Peter Banda the Wonder Kid. Huku strikers waliosafiri ama washambuliaji ni wanne, yani John Raphael Bocco, Jean Baleke, Moses Phiri na Habibu Kyombo. Kwa upande wa wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao wameweza kusalia jijini Dar es Salaam ni wachezaji watano. Hapa tunakumwongelea Jonas Mkude, Jimson Mwanuke, Nasoro Kapama, Mohamed Musa na Augustine Okrah. Lakini wachezaji hao pamoja na benchi la ufundi wameweza kufika salama salmini katika jiji la Uganda na wanakwenda kujiandaa na mchezo huu dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Vipers. E bwana, kama ni mwana Lunyas, mwana Msimbazi, kama unaamini Simba atakwenda kupata ushindi, hebu tabiri hapo eneo la comment, Simba itaibuka na ushindi wa goli ngapi? Kama bado hujasubscribe, subscribe channel hii kwa sababu ninakupa matukio exclusive na ya moto moto. Asante, bye bye.